Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 25. Somo lisemalo hakuna hata mmoja aliye mkamilifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba Roho wako awe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 7. Wanafunzi wote walikuwa na makosa makubwa wakati Yesu alipowaita katika utumishi wake. Hata Yohana ambaye alikuwa na uhusiano wa karibu sana na yule aliye mpole na mnyenyekevu, mwenyewe kwa asili hakuwa mpole na mtiifu. Yeye pamoja na nduguye waliitwa wana wa ngurumo. Walipokuwa pamoja na Yesu, dharau yoyote iliyoonyeshwa kwake iliamsha hasira yao na hisia za upiganaji. Hasira mbaya, kisasi, roho ya kukosoa, vyote vilikuwa ndani ya huyu mwanafunzi mpendwa. Alikuwa na kiburi na mwenye tamaa ya kuwa wa kwanza katika ufalme wa Mungu. Lakini siku baada ya siku, kinyume na roho yake ya ukali, aliona upole na ustahimilivu wa Yesu na kusikia mafundisho yake ya unyenyekevu na uvumilivu. Alifungua moyo wake kwa ajili ya mvuto wa Mungu na akawa si msikilizaji tu, bali mtendaji wa maneno ya Mwokozi. Nafsi ilifichwa ndani ya Kristo. Alijifunza kuivaa nira ya Kristo na kuubeba mzigo wake. Yesu aliwakaripia wanafunzi wake, aliwaonya na kuwashauri. Lakini Yohana na ndugu zake hawakumwacha. Walimchagua Yesu, ijapokuwa makaripio hayo yalikuwepo. Mwokozi hakujiondoa kutoka kwao kwa sababu ya udhaifu wao na makosa yao. Waliendelea hadi mwisho kushiriki majaribu yake na kujifunza masomo ya maisha yake. Kwa kumtazama Kristo, walibadilishwa tabia. Kama wawakilishi wake miongoni mwa wanadamu, Kristo hawachagui malaika ambao kamwe hawajaanguka, bali wanadamu, watu wenye hisia zinazofanana na za wale wanaotafuta kuwaokoa. Wakiwa wamekuwa hatarini wao wenyewe, wanafahamu hatari na ugumu wa njia, na kwa sababu hii wanaitwa kuwafikia wengine walio katika hatari kama hiyo. Kuna roho zilizochanganyikiwa kwa mashaka, zilizolemewa na udhaifu, dhaifu katika imani na haziwezi kumfahamu asiyeonekana. Lakini rafiki ambaye wanaweza kumwona akija kwao badala ya Kristo, anaweza kuwa pete ya kuunganisha Ili kushikilia imani yao itetemekayo juu ya Kristo. Tunapaswa kuwa wafanyakazi pamoja na malaika wa mbinguni katika kumwasilisha Yesu kwa ulimwengu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo hakuna hata mmoja aliyekuwa mkamilifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa ulikuja kutafuta kile kilichopotea ambacho si kikamilifu kama mimi na wewe. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.